Kama utaendelea kujifunza programming kwa namna hii, nikwambie tu hautapiga hatua yoyote, hautafika popote. Kuna mtu mmoja katika kujifunza kwake alikuwa akijifunza, unakuta mfano leo yupo katika Python, anajifunza Python. Baada ya siku mbili tatu kahamia kwenye JavaScript. Then baada ya wiki mbili tatu yupo kwenye HTML, mara CSS. Baada ya mwezi mmoja anajikuta hana chochote kile ambacho amegain, hana skills yoyote ambayo amejenga. Sasa kama na wewe upo katika hali kama hiyo ama inafanana na hiki ambacho nimekiongea, umekuwa ni mtu wa kurukaruka bila ya kumaster kitu kimoja kwanza, nikwambie tu, pengine inawezekana tatizo sio wewe. Tatizo ni kwamba umeshindwa kuzitambua hatua za kuzifuata na umekuwa pengine ukiruka hizi hatua. Wacha nikupatie mtiririko sahihi ambao kama utauzingatia unaweza kukusaidia. Kwanza, kitu cha kwanza cha kuanzia ni logic. Jifunze kufikiria, ni kitu muhimu sana. Na kimaanisha nini? Kivipi? Hizi programming language ambazo tumekuwa tukijifunza siku baada ya siku ni kama tools tu, ni kitu ambacho utakwenda kukitumia. Lakini kama utakuwa hauna uwezo wa kufikiria na kuona namna gani ambavyo unatatua tatizo fulani ulilokutana nalo kwa kupitia hizo language ambazo utakuwa umejifunza, basi itakuwa haina maana. So jifunze kufikiria. Lakini vile vile jambo la pili, chagua language moja na hakikisha unaimaster vizuri sana. Lakini jambo la tatu, elewa zile fundamental. Unajua katika programming, katika language yoyote utakayokwenda utakutana navyo, variable, functions, loops, if else statement na vinginevyo, ni vitu ambavyo ni fundamental. Ukienda katika language fulani vipo, kikubwa ambacho kinabadilika ni uandishi baina ya language moja na nyingine. Kwa hiyo hakikisha unajifunza hizi fundamental. So kwa mfano unaweza kujifunza na kutengeneza simple calculator, ikawa inaonekana ni ndogo tu, lakini hapo ndipo ambapo unaanza kuwa programmer wa kweli, kwa kuanza kwa kutengeneza kitu ambacho kitaweza kufanya task fulani. Usijifunze tu, jifunze kutatua changamoto, jifunze kutengeneza kitu. Programming sio kukariri tu kodi, ni kuona namna gani unatatua matatizo mbalimbali kwa kupitia hizi language za programming, kwa kuiamuru kompyuta ifanye kitu fulani. So kama mwanzoni ulikuwa unapotea njia, kaa tafakari, lakini vile vile jaribu kuchukua ushauri wangu, angalia hizi hatua ambazo nimekupatia, kaa na jifunze kupitia hatua hizi ambazo nimekupatia leo, na uanze kufikiria kama programmer. Comment hapo chini niambie, je, kuna kitu chochote kile ambacho kinakukwamisha mpaka sasa kuto kujifunza programming na kuanza basi kutengeneza mifumo mbalimbali, kutatua changamoto mbalimbali kwa kupitia kompyuta? Niambie katika sehemu ya comment na tuone namna gani tunasaidiana. Asante sana, like video hii, endelea kufuatilia katika kushare maarifa na kujifunza pamoja katika peji zangu, lakini vile vile katika channel yangu ya YouTube Mohamed Hafidh.